Niseme tu kwa kifupi kwa sababu muda najua sio rafiki, lakini tunafahamu serikali ya awamu ya tano imetekeleza kwa weledi kabisa na kwa ufanisi suala zima la serikali kuhamia Dodoma. Na serikali ya awamu ya tano kupitia tamko alilolitoa hayati Dr. Magufuli tarehe 23 na tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2016 kwenye mkutano wa CCM, na akarudia tena kwenye siku ya Mashujaa, na nukuu, alisema Dodoma ndio penyewe. Haiwezekani wabunge zaidi ya 300 wapo Dodoma, makao makuu ya chama anachokiongoza kipo Dodoma, alafu ishindwe mawaziri na manaibu mawaziri na makatibu wakuu ambao hawafiki hata 30 washindwe kuhamia Dodoma. Sasa akasema atahakikisha katika kipindi cha miaka 4 na miezi 4, wakati ule kabla hajamaliza kipindi cha awamu ya kwanza, serikali yake yote pamoja na yeye watakuwa wamehamia Dodoma. Na niseme tu alitekeleza kwa ahadi, alitekeleza kwa vitendo ahadi hiyo, na kabla hajamaliza kipindi hicho serikali yote ilikuwa imehamia Dodoma. Watumishi 18,300 wamehamia Dodoma, ikiwemo ofisi ya Rais Ikulu, wizara, taasisi, vyombo vya ulinzi na usalama, vyote vilikuwa vimehamia Dodoma. Lakini liko jambo lingine pia la kumkumbuka hayati Dr. Magufuli ni ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Siwezi kuitaja yote, lakini tulikuwa na changamoto kwa mfano ya airport ya Dodoma ambayo ilikuwa haiwezi hata kuhimili ndege kubwa kama hata za ATR au Bombardier, na ilikuwa ni changamoto kubwa. Lakini katika kipindi kifupi tulitengeneza uwanja ule wa Dodoma kwa shilingi bilioni 3.5 na ikaruhusu ndege kubwa kushuka Dodoma. Hata wakati wa mazishi yake ya kitaifa yaliyofanyika hapa tulipokea viongozi kutoka mataifa mbalimbali. Lakini la mwisho kwa sababu ya muda ni ujenzi wa mji wa serikali awamu ya kwanza, ambapo majengo 22 yalitekelezwa katika awamu ya kwanza, na tuliifanya kazi ile katika kipindi cha miezi 5 tu. Majengo yote 22 yalikuwa yamekamilika na watumishi wa wizara wote wakahamia na kuanza kuyatumia majengo yale kikamilifu. Huwezi kuzungumzia kuhamia Dodoma bila kuweka vizuri kumbukumbu hii ambayo si rahisi kusahaulika.
Na Meshaki, sasa hivi awamu ya sita, kazi iendelee. Hebu tujuze kazi inavyoendelea katika kipindi hiki, kazi iliyoachwa sasa hivi inaendeleaje kwa nyie mkiendelea kushikilia usukani huu?